Timu ya taifa ya Argentina ambao ndio mabingwa wa fainali za kombe la dunia ambazo zimemalizika hivi juzi tu katika nchi ya Qatar, Argentina wakifika katika hatua ya fainali ambapo walikutana na timu ya taifa ya Ufaransa na timu ya taifa Argentina ikibuka kidedea na kuchukua ushindi huo wa kombe la dunia katika mikwaju ya penalty. Argentina imepanda kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili kwenye orodha ya timu bora za soka duniani mara baada ya kushinda kombe la dunia nchini Qatar siku ya Jumapili. Kulingana na orodha mpya ya FIFA inayoratibiwa kutolewa rasmi Alhamisi hii, mahasimu wao wakubwa Brazil wamesalia kileleni licha ya kutolewa katika hatua ya robo fainali ya fainali za kombe la dunia 2022. Washindi wa pili wa kombe la dunia 2022 Ufaransa wamepanda kutoka nafasi ya 4 hadi nafasi ya 3, huku Ubelgiji wakishuka ngazi mbili hadi nafasi ya 4 na Uingereza imesalia katika nafasi ya 5. So licha ya Argentina kushinda katika kombe la dunia na kuwa mabingwa fainali hizo ambazo zilipigwa katika nchi ya Qatar, lakini bado hawajashika nafasi ya kwanza. Brazil wapo nafasi ya kwanza, Argentina nafasi ya pili, Ufaransa nafasi ya tatu, Ubelgiji nafasi ya 4, England nafasi ya 5, Uholanzi nafasi ya 6, Croatia nafasi ya 7, Italy nafasi ya 8 na Portugal nafasi ya 9.